Ungempa
Ameweza kupata goli, lakini pia amekuwa na mchezo mzuri sana kama kapteni, yani kama kapteni msaidizi na mchezaji mwandamizi katika kikosi hiki kwa muda mrefu. Anawakuza vijana wenzake, anawalea wadogo zake, lakini pia anaonyesha performance bora sana katika mchezo wa leo. Mimi kwa kweli namuona kama man of the match katika mchezo wangu wa leo. Though Faisal amecheza vizuri, Mudathir amecheza vizuri, nimemuona Kagoma amecheza vizuri, nimemshuhudia nani huyu Kapombe leo amecheza vizuri. Kiukweli timu ya taifa leo imecheza vizuri sana sana sana. Na pongezi ziende kwa kijana mdogo Sopu. Ameonyesha uimara, ameonyesha uwezo, ameonyesha ukomavu. Unajua unapopata nafasi unabidi uitumie. Clement Mzize amefanya kitu cha tofauti. Ameingia, ameonyesha kwamba analitaka goli, amechezewa foul na mwisho wa siku naona Sopu anaenda kutumia nafasi ile vizuri. Kwa hiyo kiukweli leo Tanzania tumefurahi. Timu ya taifa imemtendea haki mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia sisi kama Watanzania tuliojitokeza kwa wingi tukaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, leo tumetendewa haki na vijana wetu wa Taifa Stars.
Zile bilioni alizoahidi mama, kwa namna ambayo tumeanza, unaona zinaweza zikasalia bilioni kama watafanikiwa kupata kubakisha kombe hili la CHAN hapa nyumbani.
Kiukweli naona kikapu cha mama kifilisika kwa sababu hawa vijana wataenda mpaka fainali. Shika maneno yangu. Wana timu nzuri. Hawa vijana wataenda mpaka fainali. Na kiona kikapu cha mama kikifilisika. Vijana wana timu nzuri, alafu wamekubali kuwa chini ya walimu wakongwe, kuwa chini ya walimu wazoefu, waandamizi. Yaani wamekubali kulelewa na walimu wao. Si umeelewa? Unaiona timu ikifanya vizuri. Si umeelewa? Tuipongeze sana Taifa Stars, tuipongeze sana maandalizi ambayo yamefanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli we deserve to be to host this tournament. Yaani tunastahili. Tunaona shamra shamra ni kubwa, Watanzania wamejitokeza wa hali ya juu sana.
Mna vibe sana.
Kwa sababu gani?
Shangilieni hapo.
Oh! Unajua kwa nini tulikuwa na vibe? Vibe linatokana kwa sababu ya performance nzuri inayoonyeshwa na vijana wetu uwanjani. Yaani watu wanacheza vizuri, unaona kabisa wanaitaka mechi, wanataka kuwafurahisha Watanzania. Hivyo sisi kama Watanzania hatuna budi kufurahi, na leo tumekutana. Mashabiki wa Simba, wa Yanga, wa Azam wote tuko pamoja, tunaisupport timu yetu ya taifa, taifa moja, taifa letu, nguvu moja. Tunakupenda mama yetu, tunalipenda taifa letu. Yeah.
Japo sio mahali pake, lakini nabidi niulize hili.
Yeah. Yeah.
Partnership ile ya beki wenu mpya na Baka na Jobu, unaizungumziaje?
Yeah. Yeah.
Beki ambaye amefunga goli leo.
Isaya Dede chumvi ya mawe, ndio maana nikakwambia nilianza kusema ana deserve kuwa man of the match. Shabalala, samahani ndugu zangu nitakachoongea kama kuna washabiki wa Makolo. Shabalala Zimbwe Junior aka mwandamizi to be. Unaelewa mwandamizi? Mwandamizi ni mchezaji mwenye madhara, mchezaji nguli to be wakuja kwenye kikosi Young Africans. Amecheza vizuri sana leo na ameonyesha chemistry nzuri kabisa kati yake yeye Dickson Job pamoja na Ibra Baka. Kwa hiyo tunashuhudia kuona ni mambo mazuri, mambo matamu mbeleni siku za usoni.
Wanaanza kuzoeana mapema.
Wanaanza kuzoeana ndio tulichokitaka. Tumeona mambo yana chemistry ipo nzuri kati ya Mudathiri, Dickson Job, tunamwona Captain to be Zimbwe Junior, tunashuhudia Clement Mzize. Kwa hiyo tunafurahi, lakini pia tuwapongeze ndugu zetu pia. Tumeona mbona kuna chemistry nzuri kati ya Kagoma, amecheza vizuri sana na Mudathiri haya, amecheza vizuri sana Faisal Salum Feitoto. Tupo katika jambo la taifa, tunalipongeza taifa, tunaipongeza timu ya taifa, lakini itoshe kusema
Kapteni naona kwanza kaenda hiyo ndani hiyo.
Ile ndio maana ya kuwa kapteni. Kapteni ni kiongozi. Kapteni unatakiwa uwe wa kwanza kuhakikisha katika kila kinachotokea uwanjani wewe ndio unafika. Wewe ndio unafanya nini? Kufika kuzungumza na marefa, na ndicho alichokuwa anakifanya Dickson Job. Yale ni malezi mazuri yanatolewa katika kikosi chetu cha Young Africans. Tunawakaribisha, tunaamini Watanzania tutaendelea kujaza uwanja kiasi hichi na tutaendelea kuisupport timu yetu ya taifa kama mama yetu anavyotusii, lakini kama Watanzania wenye uzalendo.
Kelele kidogo.